Mambo vipi mwana SnS? Bila shaka uko vizuri. Nakwenda kuzungumza na MC Ndimbo, maarufu sana kwenye anga hizi za ushereheshaji. Shakutana naye ana switch lugha kama hana akili nzuri vile. Yaani piga kimombo safi, Kiswahili ndo nyumbani kabisa.
Aha.
Kaka vipi?
Mm. Eh bana, safi, mambo vipi boss?
Safi. Mara mwisho tumekutana kwenye kwa juzi tu hapa kwa Lilian Mwasha.
Ya, kwenye uzinduzi wa kitabu cha Lilian Mwasha, ya ni sawa kabisa ya.
Ehe. Pale wewe ulikuwa mwalikwa tu.
Pale nimekuwa mwalikwa tu, sisi wadau wa kutoa elimu mwenzetu ya kwenye shughuli hizi za uzungumzaji, public speaking kwa ujumla wake ya.
Mwenzenu yule kwenye issues hizi. Okay.
Lakini pia Lilian tunafanya naye kwenye corporate hosting.
Okay.
Ya, ni mmoja wa wanawake ambao wana host vizuri sana corporate events.
Hizo corporate zile events za makampuni au sio?
Ya, makampuni, serikali pia. Ya.
Hizo napiga sana mzee.
Piga sana. Piga sana.
Afu hizo ndo zenyewe hizo.
Hizo si ndio nataka lugha ile. Yai.
So upo wakongwe ambao tunawafahamu.
Ya.
Wewe, kuna Taji, kuna Luvanda na Lilian vile vile.
Rivanda ya Lilian vile vile.
Afu nani mwingine mnyama sana kwenye hizo? Kwenye kuswitch bilingual.
Yupo Lina.
MC Lina yule yeah.
Yupo Lina kwa wanawake, yupo Angela Bondo.
Angela pia na switch.
Angela naye anapiga lugha mbili vizuri tu. Tena yeye anapiga mpaka Kilingala wakati mwingine.
Oh. Okay. Wow.
Yeah.
Interesting sana. MC Ndimbo, nitatafuta siku nyingine nzuri sana niweze kukufahamu vizuri.
Eh bana,
Naamini pia watu wengi wangependa kujua kwa uzuri.
nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Lakini leo kilichokuleta ama kilichomleta hapa Ndimbo, kuna hii shughuli bana inafanyika Jumamosi ambayo inaitwa Gentleman Real Talk kutoka kwa watu wanaitwa Iron Man TZ, wanaume wa chuma.
Yes. Wanaume wa chuma, wanaume wa ukweli.
Au sio? Hii kitu gani hii? Na nimependa kwamba jitokeza mtu akatisha kutoka 60,000 sasa hivi ni 35,000 entrance, au sio?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kabla ya Malkia Nguvu akatisha pale.
Malkia tena wa nguvu. Na amegoma tusimtaje.
Oh yeah. Watu wenye pesa hawataki mbwembwe, wanafanya mambo kimya kimya, au sio?
Yeah.
Sasa hebu nieleze kuhusiana na hii Gentleman Real Talk, ni kitu gani hiki?
Gentleman Real Talk ni idea ambayo imekuja baada ya kuona kwamba unajua sasa hivi kuna kelele nyingi sana za kumnyanyua mtoto wa kike, mwanamke na nini. Nafikiri kwenye mitandao ukienda huku karudi utakuta tu hapa mwanamke, mwanamke, mtoto wa kike, mtoto wa kike, tumwezeshe, tumwezeshe.
Yeah, nyingi sana.
Sasa kuna namna imefikia stage wanawake wanapata platform nyingi za kuwajaza maarifa, kitu ambacho kinaweza kikaleta tabu with time.
Yeah.
Kwa namna ya kwamba unajua, kwa mfano sisi Wakristo tunasema watu wangu, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ukipata maarifa maana yake hauwezi kuangamia. Sasa unapokosa maarifa unaweza kuangamia. Mathalan tunakuwa na wanaume ambao wanaume mara nyingi tunajifanya tunajua vitu vingi sana.
Yeah.
Ya? Na inapokuja swala la kufundishwa na mtu mwingine, unajua atanieleza nini huyu mimi na wanaume wangu, unajua eh? Lakini kiukweli ni kwamba wanawake wanapewa skills, wanawake wanapewa deals, wanawake wanapewa mitoko. Ya? Kwa hiyo unapowaona ukisikiza hapa tu karibuni kwenye mwezi huu wa tatu tu nafikiri umesikia, nafikiri kwa sababu ni mwezi wao, wamekuwa na vitu vingi.
Kwenye mwezi wao. Yeah.
Sasa tulifikiri mwisho wa siku unakutana na wanawake ambao wanaweza kutafuta hela. Maana wanaume kuna wakati tunajiona kama sisi ni wanaume kwa sababu sisi ndio tunatoa hela bwana, sisi ndio tunaweka mkate mezani. Sasa unakutana na mwanamke ambaye anaweza kuweka mkate mezani. Ya? Anaweza kufanya maamuzi. Umeona? Una mwanamke ambaye anaweza kulea familia. Una mwanamke ambaye kile ambacho ulikuwa unafikiri unaweza kuprovide kwake yeye anacho. Sasa mwanaume unakuwa na nini mwisho wa siku hapa? Ya? Kwa hiyo tukafikiri kwamba kwa sababu wanawake wanapata hiyo nguvu baada ya kupewa haya maarifa, kwa nini na wanaume tusiwape maarifa? Ya? Kwa nini na wanaume wasipate nafasi ya kupata maarifa? Unamkuta mwanamke yupo ngangari hivi. Ushakutana na statement huko mtaani, mtu anasema, huyu mwanamke huyu hawezi kuwa mke huyu. Make anavyoonekana, umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kuna namna mtu anaogopa mwanamke akishakuwa na uwezo, anajua huyu hatuwezi kumudu huyu.
Huwezi kumudu.
Wanaume wengi wanapenda wanawake ambao wanaonekana very humble, unajua, ambao wako chini, ambao hawezi kujieleza, ambao hawezi kuhoji. Lakini tunaondoka kwenye hiyo era, unajua. Imekuja taratibu lakini inaondoka hiyo. Ya? Ndio maana unakutana sasa na wanawake wanapohoji. Sasa kuna wengine wanapoona mwanamke anahoji sasa, Anakaa mkali. Sasa anapokuwa mkali kunakuwa kuna conflict.
Yeah.
Conflict kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume tu amegoma kumsikiliza mwanamke ambaye pia ana mawazo yake.
Mm.
Umeona eh? Sasa tukafikiri lazima kuwe kuna harmonization point ambapo wanaume tutakuwa na taarifa, wanawake nao wanazo taarifa za kutosha. Mwisho wa siku tutengeneze familia, wakati huo tunatafuta hela.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo mwanamke play part yake, mwanaume play part yake, mwisho wa siku hiyo 50 kwa 50 tunayoitafuta iwe kweli 50 kwa 50. Maana sasa tunapoelekea itakuwa 60 kwa 50 kwa 40 sasa. Ya, mwisho wa siku hawa tuliokuwa tunaona wako chini watakuja, watatupita, alafu tutarudi kitu ambacho sio sawa. Hiyo ndio idea ilipokuja ya Gentleman Real Talk.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo wanaume watakusanyika na kupigwa msasa, kuambiwa masuala mbalimbali ya maisha, familia na mambo kama hayo, vitu ambavyo hatuvipati kama wanawake wanavyovipata kwenye hizi issue zao.
Yes. Yeah. Yeah. Exactly. Kwa hiyo tutazungumzia habari za swala la fedha, swala la uwekezaji, investment.
Mm.
Tutazungumzia mambo ya afya kama mwanaume, lakini pia sasa mambo ya familia. Unajua kuwa baba bosi, kuwa mwanaume, kuwa mume sio jambo dogo, unajua.
Mm. Kweli.
Sio jambo dogo. Kwa hiyo linahitaji pia umakini. Kuna vijana wanaingia kwenye ndoa wakiwa wanatarajia vitu vingine, lakini unapoingia kwenye ndoa kuna vitu vingi. Kuna mtu anaingia kwenye ndoa, nilikuwa namsikiliza mmoja wa mapasta akawa anasema vijana wanaambiwa usitende hii, subiri mpaka ndoa.
Eh.
Sawa eh? Kwa hiyo akiingia kwenye ndoa anajua mchezo ni mmoja tu, bandika badua, bandika badua.
Yeah.
Lakini kuna wakati tumetulia bosi, tunatafuta ada za watoto. Yaani wiki hiyo ni ajenda moja ya kutafuta ada za watoto tu.
Mm.
Umeona? Hizo mambo mengine tushasahau.
Kweli.
Umeelewa? Sasa ni lazima vijana wafahamu hizo, wajiandae, lakini na wale ambao wana hiyo concept waondokane nayo ili tutafute hela, tuwekeze, lakini tukumbuke kwamba sisi ni viongozi kwenye familia.
Okay.
Tutengeneze vijana, tutengeneze watoto ambao wanajua sisi ni wanaume na watoto ambao wanajua sisi ni watoto wa kike.
Mm.
Yeah.
Kina nani sasa watakuwa wanapiga msasa wanaume watakuwa pale?
Pale tuna watu ambao ni wabobezi.
Eh. Okay.
Yeah, tupo na mkurugenzi mtendaji wa IC Lion Insurance, mzee wangu Jared, alafu ambaye ni mkurugenzi mkuu.
Mm.
Tupo na Jembe ni Jembe, Dr. Sebastian Ndege.
Ah, atakuwepo huyo jamaa.
Yeah, tupo naye ambaye naye atashare nasi kwenye issue za uwekezaji na biashara na nini.
Nice. Mhm.
Tupo na Dr. Emmanuel Chao, huyu ni mwenyekiti wa Tanzanian Marketers Association ambaye naye atazungumzia habari hiyo ya kuwa unatafuta hela lakini wewe ni baba na mwanaume ndani ya familia, kiongozi.
Mm.
Umeona? Tupo na mfanyabiashara mwingine anaitwa Alfredo, yupo na anafanya biashara ya anauza nguo, suti na nini, nafikiri unamfahamu wa Masaki, Alfredo.
Mm. Okay. Yeah.
Yeah, yule mwindi yule.
Namfahamu. Yeah. Atakuwepo pale.
Atakuwepo pale. Alafu nitakuwepo mimi pia. Yeah, ambaye nitazungumzia habari za ugumu wa kuwa mwanaume, roles za mwanaume wa sasa.
Mm.
Achana na wanaume wa mwaka karne ya 18 ambao walikuwa wanajua ili familia ikue lazima niende nikaue mbuzi na nini huko porini kwanza, alafu nilete ndani.
Eh. Yeah.
Tunataka mwanaume wa karne ya 21 ambaye anakutana na mwanamke.
Mm.
Maana zamani walikuwa wanakutana na wanawake ambao hawajaenda shule, wametulia, wanakaa nyumbani. Sasa mwanamume ambaye anakuja ndani anakutana na mwanamke wa shoka, kasoma, ya, ana elimu yake na anajua afanye nini, maisha yaende wapi.
Kasoma. Yeah.
Yeah, that's it.
Okay. So, madini kweli kweli yanatolewa pale. Kwa hiyo ni wanaume tu wanatakiwa kwenda pale. Mwanamke asitie maguu pale.
Basically walio
Sio shughuli yao.
unajua kilichonifurahisha, tuna watu ambao wamewakatia tiketi waume zao waje.
Ah, yes.
Umeelewa? Wamewakatia tiketi waume zao waje. Lakini pia kama hiyo ofa ambayo imetolewa na malkia wa nguvu, ameamua kukata tiketi, ameamua kulipa 50% ya tiketi kama 30.
Mhm. Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo watu wanalipa ile balance ile.
Mm.
Kwa hiyo lazima niwakumbushe kwamba mwanangu ukilipa 35 sasa hivi unajazia kile ambacho umeshalipiwa, unatia timu. Kwa hiyo hapo target kubwa ni wanaume.
Wanaume, yeah.
Ingawa tuna some 2 to 3 couples wenyewe wameamua waje pamoja.
Ah, okay.
Maana kuna wakati sio issue wanawake wanaweza wakaja.
Sio issue, wanaweza kuja.
Yaani kama kwa sababu kuna ile uja nataka nije unawasikiliza wanaume wana vitu gani? Nilikuwa naona juzi kule.
Kuna ule usemi waga wanasema Wanaume tuna kikao chetu, huwaga ni nadharia tu, huwaga ni theory tu na vitu vya kufikirika, but this is it, imekuja kweli kikao tu.
Tuna jambo letu. Sasa hii imekuja. Yes. Wanaume tuna jambo letu. Gentleman real talk.
Bana.
Na unajua tunapomzungumzia gentleman hatumzungumzii mtu wa kawaida.
Yes.
Nazungumzia mwanaume anayejielewa, mwanaume ambaye anajua thamani ya mwanamke.
Anajielewa.
Yaani sio ambaye anaendaenda tu, mtu ambaye amepiga suti yake vizuri safi, ametokelezea. Na siku hiyo sisi tunatamani wanaume watakaokuja waje wamepiga suti vizuri sana.
Watu wanyoshe vitu pale.
Yeah, watu wanyoshe, uje umependeza, yani umependeza ya tukae vizuri pale tuzungumze.
Oh yeah. Yeah.
Tuna jambo letu.
Kwa hiyo sasa hivi ni 35,000 tu, imeshuka mpaka hapo.
Kwa sasa hivi kwa hizi siku mbili za mwisho hizi 35,000 tu. Tumeza kitu.
Hiyo ni bonge moja la offer. Namba ya watu kuweza kupata hizi, kwa sababu naamini kabisa wana SnS kibao hii opportunity wasingeweza kukubali wapite. Wanaume ambao wako available hapa Dar na wanaweza kuwasili kufika katika tukio hili.
Yeah.
Hebu tupe process za kununua.
Acha nikuonyeshe kwenye tangazo ambalo unalitizama hapo vizuri sana.
Kila kitu kiko hapa.
Hapa imeelezwa vizuri sana. Kwanza kuna wale ambao wanatumia application.
Okay, yeah.
Kuna application inaitwa Big Step Up ambayo ukiweka kwenye simu yako unaweza ukalipia 35,000.
Big step. Yeah.
Lakini sasa hivi pia tumerahisisha zaidi. Nataja namba hapa ambapo mtu anaweza tu akatuma hela kwenye hiyo namba, halafu akatumia tiketi yake online.
Yeah.
Sawa, ukatumiwa aidha kwenye WhatsApp ambayo imeshatengenezwa vizuri, au nambari tunasema tunampa ile code ambayo akija nayo pale mlangoni ikiwekwa pale tunasoma jina lake.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, kwa hiyo nambari hiyo ni 0786 42 42 72. 0786 42 42 72. Kiweka hiyo anatujulisha, anapata tiketi yake vizuri kabisa.
Mm-hmm. Na wewe unashuhudia, au sio? Let's talk about our roles in finance, investment and family.
Yes.
Mbezi Garden Hotel.
Hiyo itafanyika Mbezi Garden Hotel kuanzia saa 8 mchana.
Iko wapi hiyo?
Mbezi Garden Hotel iko Mbezi Beach. Iko Mbezi.
Ndio hii Mbezi tuliopo.
Hii Mbezi. Pale wanaita
Makonde.
Makonde pale.
Ni ule ukumbi wa kulia pale karibu na ile stendi ya Makonde pale kulia.
Yes. Yeah.
Ndio hapo.
Kisha shuka kwa wale hapo hapo. Kifika pale atakuta maelekezo sasa, wataonyesha tupo kwenye moja ya kumbi zetu pale za mikutano.
Mhm. Okay. MC atakuwa nani?
MC tulimtarajia kabisa na ndio atakayekuwepo pale, anaitwa MC Garabi. Ndio ataongoza.
Gara B, Gara what?
MC Gara what?
Atakuwepo pale.
Atakuwepo on the stage.
Ai bana, si sio kukosa hii.
Hii sio kukosa, sio kukosa.
Maana naona ma celebrity tu hapa wapo, wewe Gara B, Jembe ni Jembe na wengine wengi bila shaka watakao pale.
Wanaume tuna jambo letu. Wa kutosha.
So mwanaume kama unasikiliza sasa hivi, opportunity iko hapo.
Yeah.
Zile kauli za kwamba kikao chetu cha wanaume lini, this is the real thing. Sasa Gentleman Real Talk, Jumamosi, Mbezi Beach Garden pale, Mbezi Garden Hotel pale Makonde. Ndimbo atakao pale kupiga msasa kuhusiana na role za mwanaume wa kileo, mume wa kileo, karne hii zinakwendaje.
Karne 21.
Jembe Jembe wafahamu ni mfanyabiashara na mmiliki redio, alikuwa kwenye insurance, bila shaka yupo bado, ni manager wa Harmonize, ana experience kibao na maswala.
Yeah.
Nimesikia mtu wa marketing hapo, masoko hayo.
Yeah, sure. Anaitwa Emmanuel Chao yule mwenyekiti wa chama cha mbobea kwenye marketing.
Yes, yeye ni mbobezi kwenye maswala ya marketing. Kwa shilingi 35,000 peke yake. Tafadhali fanya hivyo sasa hivi. Namba kama unavyoiona hapo, hiyo hiyo itumie kupiga na kuulizia na kununua tiketi yako kwa shilingi 35,000. Kama wewe ni mwanamke vile vile na una mpenzi wako na mume wako ambaye unataka apate madini kama haya, kwa sababu sometime unaweza ukawa unataka kumwambia kitu fulani, namna ya kureact wewe unavyomwambia, lakini unaona atanuna.
Yeah.
Kwa hiyo mtumie kijanja aende akapate hivi vidonge hivi, akirudi atakuwa ametulia mwenyewe.
Pate madini nzuri. Yeah, vizuri sana.
Unajua kweli kama ulivyosema, sometimes tunagombana kwa sababu hatuna maarifa.
Yeah, tuna maarifa tu. Yaani unaweza ukafikiri mwanamke amekasirika, kumbe mwanamke kuna wakati unataka tu muache aongee, akiongea akakae pale, kesho yake akija hasira zimeisha, maisha yanaendelea mbele.
Yes. Yeah. Sawa sawa.
Sasa unataka ubadilishane maneno na mwanamke, huwezi kubadilishana naye maneno.
Kwa hiyo lazima tufikie stage tuwe na taaluma. Maana zamani boss walikuwa wanafundishwa watu kwenye jando na unyago. Siku hizi jando na unyago hamna.
Havipo.
Ni wachache wanaopata nafasi hizi. Sasa wengine tusitake kujifunza funza kupitia kwa mitandao ya kijamii wakati tuna watu ambao wanaweza wakatoa maarifa vizuri.
Yeah.
Na pia wanaweza wakaangalia kwenye hizo pages, hiyo Iron Man, Iron Man TZ anaweza kupata taarifa zaidi.
Ah, yeah, sure. Kupata details zaidi.
Page yangu ya MC Ndimbo anaweza kupata taarifa zaidi. Page yangu inaitwa Reuben Ndimbo anaweza kupata taarifa zaidi, na page ya MC Garab anaweza akapata taarifa za ziada za hicho ambacho tumekizungumza.
MC Ndimbo, takutafuta siku nyingine tukae tuzungumze, tukufahamu vizuri, utupe skills zingine.
Bana, tashukuru sana. Tashukuru sana.
Pengine hilo somo unaweza ukatupiga hapa hapa kidogo.
Haina shaka.
Hiyo next time, sio?
Haina shaka. Haina shaka, next time.
Wakapata bure. Lakini kwa hapa
Yeah, sure. Kwa hapa kidogo waje pale tuzungumze.
au vipi?
Yeah.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kutufuatilia. Ilikuwa ni interview fupi sana kwa ajili ya kuongelea tu Gentleman Real Talk, kwa sababu tunataka we mwanaume ambaye unataka kujifunza mambo mengi uende pale kwa shilingi 35,000 kutoka kwenye ile mwanzo ambayo ilikuwa ni juu zaidi. 35 tu unapata maarifa mazuri zaidi. Frederick Bundala Skywalker, asante, kwa heri.